Mambo vipi ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa channel hii ya HNT Media. Matumaini yangu ni kwamba u mzima wa afya kabisa, na kama afya yako ina changamoto basi tunamwomba Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi ili afya yako iweze kutengemana, uweze kuwa na afya njema kama jinsi ambavyo ilivyokuwa zamani. Lakini kama kawaida yetu kuhakikisha kwamba tunakupasha habari na tetesi ambazo zinaendelea kuhapa na kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Si kazi yetu kuhakikisha kwamba tunakuletea kila kazi ili uweze kujua ni nini ambacho kinaendelea katika 255 hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hasa kuna moja kati ya story ambayo kwa sasa imebamba sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na kiungo wa Young Africans, tunamzungumzia Aziz Ki Messi mweusi, ambaye kuna baadhi ya tetesi ambazo zilikuwa zinasemekana kwamba hata kuwepo katika kikosi cha Young Africans, na moja kati ya mazungumzo ambayo ameyafanya rais wa Young Africans katika kipindi kimoja huko South Africa, kipindi kinachoitwa Soka la Duma, alivyokuwa akizungumzia kuhusiana na mkataba wa Aziz Ki Young Africans. Lakini moja kati ya mazungumzo makubwa ambayo aliweza kuzungumza ni kwamba kuna ofa nyingi za vilabu vingi ambavyo vimeleta ofa vikiwemo na vilabu vya Afrika Kusini. Majadiliano ya Young Africans na Aziz Ki yanaendelea, lakini hadi sasa haijafikia mwafaka na hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea kusema kwamba Aziz Ki atabakia katika kikosi cha Young Africans. Kwa mujibu wa maelezo ya Engineer Hersi, aliweza kusema kwamba ni asilimia 60 kwa 40 za Aziz Ki kusalia katika kikosi cha Young Africans. Lakini pia akaongeza kusema kwamba nguvu ya fedha ndio inaweza ikamfanya Aziz Ki kuondoka katika kikosi hiko cha Young Africans kwa sababu kuna ofa kubwa na ambazo zimeshakwisha kuletwa katika kikosi cha Young Africans kuhusiana na kiungo huyo Aziz Ki au Messi mweusi. Hasa moja kati ya habari ambayo kwa sasa ina trend sana ni hii hapo, lakini yeye mwenyewe Engineer Hersi aliweza kusema kwamba bado anapigana vikali kwa sababu anatamani sana kuendelea kuwa na mchezaji kama Aziz Ki katika kikosi chake cha Young Africans ambacho kipo katika maandalizi ya kuhakikisha kwamba wana enda pre-season na kuhakikisha kwamba wanajinoa vikali katika kuivaa msimu ujao wa NBC Tanzania Bara wakati itakavyokuwa imeanza. Sasa cha kukusihi wewe ni kuhakikisha kwamba unakuwa pamoja nasi katika update zijazo. Hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia usisahau kulike, comment na kushare. Utakuwa umeenda pamoja sana na sisi na utakuwa umejiwekea wakati mzuri wa kuwa mwanafamilia wa HNT Media katika update nyingi ambazo tunaendelea kukuletea hapa. Uwe wa kwanza, wewe hakikisha tu kwamba una subscribe na unabonyeza alama ya kengele, lakini wakati wa comment hakikisha kwamba una drop comment yako hapo, mimi nitakuja kupita nao katika wasaa wa kusoma comment za watu wote ambao wameshakwisha ku drop comment zenu hapo chini. Bana, kwa muda wote ulikuwa nami, hakikisha kwamba tunakuwa wote katika updates zijazo. Bye bye.